Vijana boy wale wako pale.
God have mercy upon us.
Usinikomeshe kabisa. Sikiliza. Nitakupasua.
Kuna nini hapo?
Sikiliza bi mkubwa. Unamwona udemu? Ni demu wangu mimi, alafu nampenda kinyama. Lakini udogo anaita makuzi eti anataka demu wangu mimi.
Oya, alafu acha kumuita demu wako, nitakuja nikuzingue mwanangu, sawa?
Wewe demu wako na wewe demu wako. Nangombea huyu mmoja.
God have mercy upon us.
Sasa nisikilizeni mimi maamuzi yangu. Nimuulize mwenyewe binti. Aha. We binti, katika hawa wawili yupi uliompenda?
Mimi nampenda huyu. Sasa huyu King'ang'a Boy ndo ana kazi ya kuleta fujo.
Wewe unang'ang'ania mwanamke mmoja, wengine hakuna. Sasa nisikilize. Mimi si unaniona hapa? Mtoto mbichi mchanga
God have mercy upon us.
wa mwaka 2000. Unaniona? Hebu cheki.
Yaani unataka kumaanisha nini?
Namaanisha nini? Twende nyumbani tukajifiche mvua.
Ah. Wewe mimi nakujua.
Nisubiri hapa hapa, sekunde chache nakuja, sawa?
Hata kama sawa sijakataa sekunde chache. Ndio mwambie huyo naye asikie.
Hamna bana, mpenzi wangu. Huyu hata akijua hawezi hata kwenda kutangaza.
Sijapenda.
Allah! Allah! Allah!
Watu wana comment sana, wanasema wewe unanitaka. Unachonitaka hasa nini?
Kwani mimi nani?
Wewe nani nini? Wewe si mzee kikongwe au?
Kikongwe nani? Mwanaume mimi?
Eh? Mwanamke lakini mzee.
Mimi sina uzee.
Wewe nani?
Mimi na miaka 12.
Au bibi analaana. Yaani na miaka 12 ya nini?
Kutoka nilipozaliwa.
Ndio mpaka sasa. Kwa hiyo wewe unanipenda mimi?
Nakupenda.
Wewe si unamzaa baba yangu wewe?
Hata baba yako ni mzaa, hata babu yako, lakini nimekupenda.
Kwa hiyo ndo tuwe kama mke na mume.
Eh, Tunalala vizuri.
Tunaingia ndani si. Ha. Huyu ana matatizo alaite na hii laana. Hauko sawa.
Uko sawa kivipi? Hata Mwenyezi Mungu ameagiza kusema kitu ukikitaka usivumilie moyoni, lazima utamke ukipate. Sasa mimi nimevumilia, nimeshindwa, ndio maana nimekutamkia.
Sasa wewe ujana wako ulikuwaje?
Nilikuwa kivipi?
Yaani kipindi po kijana ilikuwaje?
Yeyote ile nikimtaka namwambia.
Na ndio maana ananiambia mimi sasa hivi hapa. Oya wanangu, mimi ni noma. Wangu mimi haya. Hii ni ndimu. Ndimu ya miaka mingi.
Wananiitaga mnyama. Unajua ile albamu ya Mario yote nimeandika mimi. Hata ananitagi nini?
Ila wewe muongo wewe.
Mume wangu. Kitanda ninacholala mimi, kumbe wanalala wengi hivi.
I'm very stupid, I'm very foolish.
Ah, usije ukaanza kufika mbali ukawaza vitu ambavyo havipo.
Kwamba
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji yangu, issue ya kitandani pia isikutishe, ni kwamba mimi nilikuwa nimelala, akawa kasukuma mlango hapa anamuulizia mpenzi wake. Mimi nikamwambia ingia, mimi nimpigie simu nimfate aje akuchukue. Kwa hiyo maadamu umefika hapa, ngoja nimpigie mwenyewe amfate mpenzi wake ili waendelee na utaratibu wao. Ngoja nimpigie tu mwenyewe.
Mpigie hiyo simu.
Kwani nimpigie amfate mpenzi wake.
Chadi, hebu njoo mpaka geto hapa, sawa? Ukifika njoo mchukue mpenzi wako, manake alipitia hapa alikuwa anakutafuta. Kwa hiyo ukifika njoo mchukue, keshaleta shida.
Kashakuelewa. Sasa nakaa hapa tumsubirie aje.
Zaliingia mzee.
Jamani, samahanini jamani, haya mambo yanatokea. TX ndo maana nakwambiaga mimi mpenzi wako kumleta hapa sitakagi. Mambo haya yanatokea. Sasa huyu anakuelewaje shemeji? Naomba nisamee. Nisamee kwa sababu huyu ana kawaida ya kuja hapa, ndo maana unakuta mnakosea. TX wewe usiogope, usiogope twende. Hizi mambo za kuja mimi namleta mpenzi wangu hapa kwako ndo hizi zinazotokea. Twende basi na wewe siku nyingine unaona watu unatengeneza ugomvi hapa. Wewe ndo ulitakiwa unipigie simu bana, kuna tukio hili na hili limetokea. Shemeji. Bwana wewe TX usiogope. Sasa sio naondoka tena hapa jamani, mnaanza kugombana tena. Hiyo mbaya. Mimi huyu naweza kumkataza asikanyage hapa kabisa huyu. TX.
Matias, hebu ungenisikiliza basi kwanza, sogea pembeni au kuku. Fanya kitu kimoja. Kuna yule tetea yule mnene mnene. Okay. Sasa yule naomba mchukue mpeleke kwa mamilishas. Yaani hapo ni kama tunawania jimbo, lazima tumpate. Mpambe mpambe. Alafu unisikilize sasa. Kuna wale wengine wale tuliowapa chanjo unawakumbuka? Sasa wale kuwauza ili watu wale si mpaka siku 10. Haina neno. Sasa wale wapeleke kwa ex wangu, ni kukomoana tu. Hii kama ubaya ubwela.
Yaani mdogo wangu sikiliza. Yaani mtoto wa kike unamfanyia hivyo. Aisee, ujue huyo unachokifanya nikwambie kitu. Huyo unamsababishia uvida.
Hujanielewa. Ngoja nikuoneshe, ngoja nikuoneshe. Yaani katoto ka 2000 lakini keshanipasua kichwa. Huyu hapa Zai.
Ah, oe.
Umemwona?
Oe, huyu si Zainabu huyu mdogo wangu bana. Oe wewe jamaa.
Kumbe unampata.
Oe sikiliza mwanangu wewe.
Mbona vipi sasa sikuelewi?
Wewe unaleta kukosti. Unapata mdogo wangu mpe uvida sasa.
Ni mdogo wako.
Au sio? Ah, futa namba yake. Futa namba, chapa.
Sasa nafutaje nimekalili kichwani.
Oe shikie mayai. Shika mwanangu. Umekali kichwani. Basi mimi nitakuzibua kofi utoe kumbukumbu ile namba. Oe futa namba yake.
Hapa kweli ule lole imenikosa.
Leta simu. Leta mayai mwanangu. Oe unaolea cha kukosti wewe. Sasa uje upate hii simu.
Hapa nimevuta sigara sheli hapa.
Brother.
Acha bwana nichania shati.
Naomba hela yangu.
Ni vitu vya kawaida, wala wewe usiogope, sawa? Haya, utafungua basi, fungua kwanza. Basi. Muda unaenda dada, na wateja wengine wapo kwenye foleni. Basi anzia kwa kwanza. Ah, basi fungua miguu. Basi fungua miguu. Sasa hapo kinachekesha kitu gani lakini? Na kazi nyingi changamoto. Ah, hujawahi hata kwenda ghetto.
Geto.
Eh.
Ah, geto lishaenda.
Mbona tunasumbuana dada, muda unaenda na wateja. Basi tungeanza hapa hapa.
Subiri kwanza.
Ah, basi fungua miguu.
Subiri jipange.
Mimi wewe sitakuwa bora nimwite bosi wangu.
Mwite bosi wako. Mimi nalinda uhusiano wangu, nalinda
Bosi. Bosi, mimi huduma imenishinda. Au mteja ni msumbufu. Kutoka saa 3 asubuhi tuko hapa kweli.
Hey. Yaani imekuja wawili, mnishiki.
Unaona mambo yake?
Sasa nimeongeza nguvu.
Unaona?
Waxing ni kitu cha kawaida lakini waxing haiumi.
Ah, wewe sio kawaida, wewe sio kawaida, ananichungulia. Aha, bora huduma nyingine hakuna.
Basi fanyiwa na bosi wangu.
Kunazo, kuna fat freezing kwa ajili ya kuondoa tumbo.
Fati nini?
Fat freezing
Bora fati freezing nikikaa hivi sina bakia tumbo tu.
sculpting inaondoka. Ehe, kuna sculpting kwa ajili ya kutengeneza six pack. Kama unataka six pack, una tumbo kubwa na unahitaji six pack za kuvalia crop top. Kuna facials, kuna body scrub, kuna massage kwa ajili ya wadada tunakufanyia.
Ah, bora hivyo we. Kumbe huduma
So
Zingine zipo eh. Sasa wewe mbona kama kumalia moja we.
A few moments later.
Bado naona aibu? Sio ni aibu bwana.
Umenichungulia?
Hamna, sijaona sana. Mnajisikiaje kupata huduma zetu za waxing kutoka Bold Beauty Spa?
Ni nzuri lakini nzuri imevaa vya moto moto.
Hapa kuna privacy, hatutangazi.
Au tunatangaza?
Sawa eh? Hapana, kuwa na nitamtangazia na mimi nakujua wewe.
Umeona nini?
Hamna, sijaona kitu kibaya.
Umeona wala?
Sijaona bwana.
Umeona?
Sio ni aibu, ni kawaida. Na ukifanya huduma hii mara ya kwanza, utakuja mara ya pili na ya tatu, kwa sababu nywele hazioti kwa haraka. Lazima utaipenda. Si umesikia vizuri, lakini
Nimekaa hivi ukaanza kunitolea vizuri.
usijisikie aibu. Are you nervous? Usione haya.
Hamna.
Basi umlete na boyfriend wako.
Nitamfanyia mwenyewe.
Lakini si umejisikia vizuri, huduma ni nzuri eh?
Akija huko atasinzia.
Uje tena basi.
Atarudi nyumbani.
Umeipenda lakini huduma eh?
Vinachoma choma.
Basi uache aibu. Next time ukija utakuwa umeshazoea, si ndio?
Usiniangalie sasa.
Ah, jamani.
Hello.